Jama, jama, tunaigiza, kumbe ndo kafara. Tunalia, tunapenda.
Abasi kakangu, naomba nikuombe au nikusihi kitu. Kuna watu wawili unatakiwa ukae nao mbali, yaani tena kama yule kameramani yule, kaa nao mbali.
Kwa hiyo unamaanisha yule madam, sio?
Huyo huyo maadamu ndo namzungumzia mimi. Unakumbuka kuna siku yule bi mkubwa alikuja kulalamika, yule mama Elena,
Ah, siku ile wakati tulikuwa tunafanya set kule kwenye mikorosho kule.
kuhusu nguo zake za ndani?
Kwenye
Yaani lile tukio lile ni la kweli.
samani, ina maana unataka kuniambia madam kachukua zile chupi?
Yaani mimi nakwambia ule ukweli, madam atakuponza. Yaani ukiachana na matukio yote yale, I say hii ni game.
Game
Yaani hii ni game.
ukiwa na maana gani?
Jama, jama, tunaigiza, kumbe ndo kafara. Tunalia, tunapenda.
Kuna siku nililala nikaota pale mbele pale tulipofika siku ya kwanza kabisa tukakutana pale chini.
Sure.
Nimeota yule madam, nimeota na yule kameramani yule mwingine, nimeota yupo na huyu director.
Samahani, pale kuna producer, kuna director ambaye ni Kagolo, alafu kuna yule madam.
Haswa hao hao watu watatu hao. Yaani wale walikuwa wanakogeshwa dawa, mimi ninawaota.
Da.
Umeona? Kuna matukio mengine hayaongeleki, ni ya kudhalilisha na ni ya aibu, lakini yanafanyika humu humu kambini tulipo. Yaani sisi hatujaja kushuti, sisi tumekuja kutolewa sadaka.
Sadaka?
Yaani wewe uamini usiamini, lakini zingatia kitu hiki, kaa mbali na madam.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mimi habari za sadaka ndo sizitaki. Sasa yaani sadaka vipi?
Jama, jama, tunaigiza, kumbe ndo kafara. Tunalia, tunapenda.
Kuna tatizo linaendelea hapa. Kuna baadhi ya vijana katika kambi hii hawana nidhamu, tabia zao hawajiheshimu na wala hawasikii chochote wala hawasikilizani na wenzao. Neema na Sofia, kiukweli siridhishwi na mwenendo wao, siridhishwi na tabia zao, siridhishwi na mambo wanayoyafanya. Director, camera woman, jitahidini sana kukaa nao, na kama imeshindikana niambieni, mimi nitajua ninafanya nini. Mnaelewa madam? Kwa sababu hakuna jambo kubwa kama hii uwekezaji wa hii kazi. Nimeweka fedha, nimeweka hela ya kutosha. Leo hii ningechukua hela nikawapelekea wanangu huko, wangekwenda wangesoma vizuri, lakini natazama vipaji vya watoto wa watu, natazama vipaji ili nikuze vipaji.
Kwa masiala masiala sitaki kwenye pesa. Nizamu ya watoto kama wale wapumbavu kina Neema inawezekana nikamalizana nao kimya kimya. Kwa kwanza kaeni nao, mzungumze nao. Mmenielewa?
Tumekuelewa bosi. Tunahakikisha tunaifanya kazi yako vizuri kabisa. Hatutokuharibia kazi yako. Yaani mimi na mwenzangu hapa tutashirikiana vizuri, tutaifanya kazi yako vizuri na tutakaa chini tutazungumza nao.
Okay. Na swala lile la fedha, pesa yenu baadaye tutaonana.
Ah, bosi usijali bwana, usijali.
Sawa.
Acha tupambane kwanza na hii kazi.
Ah, sawa. Getu. Nahitaji baadaye tuonane.
Tulikuja kuigiza, tunaachwa kwenye madhabahu. Wasanii kambini, mapenzi yamechacha, moyo unatafuta bega, joto la faraja.
Shoga yangu,
Niambie shoga yangu. Kwanza nimekuona hapa, najua tu kuna kitu.
na kitu cha moto
Nipe dada, nipe. Halo.
kimenikaa hapa kinanifurukuta vibaya mno.
Naona unanichelewesha.
Sasa kaa kwa kutulia.
Nimekaa dada.
Yaani naona kabisa kwa haya macho yangu mawili Producer Mbunga anatoka na madam.
We. Mbona kama siamini? Wewe unaanza kuyazua mambo wewe. Hey, nakujua shoga yangu, wewe unapenda kuyazua mambo.
Yaani nakwambiaje? Hizi ni za chini kabisa kapeti na ninazo peke yangu. Yaani hapa kote hapa peke yangu ndo ninayo hiyo kodi.
Lakini wamejuaje?
Nyuma ya mjengo kulikuwa na kikao asubuhi.
Leo
Leo hii nimemkuta huyo madam, producer, director. Wakaongea pale mipango yao ya kazi, wakapanga mara hiki kikae hapa, hiki kiende hivi, hiki kifanyike hivi, safi. Kumaliza hapo tena, yule mwenzangu na mimi ajifanya kidali director akapita kushoto. Nikamsikia producer kwa masikio yangu mawili. Oh, yetu simama. Mtoto nakwambia kajisimamisha kama unavyomuona alivyo. Niambie. Kaambia oh, baadaye tuonane. Kwanza ana ratiba ya kutoa hela.
nani anaripa kutoa hela huyo?
Producer huyo.
Ya kumpa yule demo wake?
Uko mbali. Mbona unataka vyote kwa pupa?
Wewe si umeniletea umbea. Na kama ni umbea, shaiti unywe wa moto. Unasubiri mpaka upoe ndio unipe? Dada hakuchelewa. Ha.
Basi sijakumalizia.
Malizia shoga yangu.
Madamu akajisimamisha pale kama unavyomjua, akalinga kushoto kulia, akamwambia basi baadaye tuonane. Madamu tena. Haya, poa. Hata kukaza, yani anavyotukazia sisi pale tukiwa seti. Angekaza na muda ule, ningemwona maana. Ndio maana yule jeuri sana. Ukikosea tu, fanya hivi, fanya hivi. Yani anajikuta yeye kama kashakuwa mkubwa. Kashakuwa kameramani ambaye dunia nzima inamjua. Sasa angekuwa anafanya kazi huko kwenye wakina Lamata, wakina Mtitu huko, wakina John Liver, ingekuwaje? Maji asingepita hapa kwenye kolomeo.
Unaona?
Hey, maana ukikosea kidogo tu, kaa hivi, kaa hivi, pale tu kapewa kamera. Yaani ndio ingekuwa anatugea sasa.
Hey!
Tungekoma.
Shoga yangu ubuyu ni wa moto. Lakini Mimi nilikuwa najua yule anatoka na Kagoro.
Hivi wewe yule director alivyokuwa mfupi vile, akaparamie mbegu ndefu ile, anaiwezea wapi? Hey, wewe yule twiga Masaki.
Hivi wewe si unaona hata producer Mbunga alivyokuwa mfupi? Yule mwenyewe ni mfupi na yule nani director wetu Kagoro ni mfupi vile vile. Kimo ni kimoja, lakini ndugu yangu mtu ukipenda umependa tu. Lakini sasa pale ndugu yangu, yule director wetu yule mwanamke kuna kitu anachokitafuta. Mimi nakwambia. Yangu haya haya.
Yaani wewe kweli akili zako fupi.
Ah. Mie tena
Umeshindwa kutofautisha kati ya producer na director. Director analipwa na nani?
na producer
Sasa, yani hata kama zile zote ni mbegu fupi, lakini yule ana nini? Ana sasampa.
ana sasampa. Hey! Mbona mbegu fupi?
Huduma.
Shoga,
Sija katokea hapa.
tutafurumushwa.
Labda wewe.
Shoga.
Sasa mimi nimekuita huko ili tuzungumze. Unaona hii kambi yote itakuwa chini yako wewe, lakini lengo langu ni moja tu. Mimi nahitaji kuwa na mahusiano na wewe, ikiwezekana nikuoe kabisa, ili haya mambo hapa kambini na mambo mengine yote ya production. Nataka nifungue production kubwa hapa Tanzania nzima, haijawahi kutokea. Lakini wewe nimepata sifa zako zote, unatosha kuwa katika hizo production kubwa. Kwa hiyo ingewezekana ungebaki basi wewe hivi tu, mimi na wewe, mke wangu, wewe ukiwa mke wangu mimi, basi tufanye mambo makubwa kabisa. Au wewe unaonaje?
Unajua producer, sikutegemea kabisa kama ungeniitia kitu kama hiki hapa. Wewe uliniita nije nifanye kazi yako. Na nipo hapa kwa ajili ya kazi na si jambo lingine. Unajua ukichanganya masuala ya mahusiano na kazi, unakuja kutengeneza kitu kibaya sana. Hapa kambini kwako kila siku nagombana na watu kuhusiana na masuala ya mapenzi na kazi. Wanafanya ujinga ujinga tu kwa ajili ya kuendekeza mapenzi. Sasa hivyo leo ukija ukiniambia na mimi tena niingie kwenye mahusiano na wewe, huoni kama tunaenda kuhatarisha kazi tunayoifanya?
Ni nani atojua? Haya mambo kwanza yatakuwa kimya kimya, mimi na wewe tu. Hivi je, tu wewe unahitaji kukaa na mimi kweli? Yaani hutaki kukaa karibu na mimi kwenye mahusiano ili utumie hizi mali, utumie hivi production vizuri kweli? Jambo dogo tu la kukubaliana mimi na wewe kwa mapenzi madogo madogo tu kama haya. Isitoshe mimi na wewe nataka nikuoe, sio nikucheze. Mimi nakuoa, mimi nakuoa.
Nadhani unajisahau. Siku ya kwanza kabla ya kuja huku ulitupeleka kwako ukatutambulisha mke wako. Alafu sasa hivi unataka kuniambia eti niwe mke wako. Wa wapi?
Haya mambo madogo tu. Mimi ni Muislamu bwana, nimeruhusiwa kuoa wake wanne, wake wanne. Sasa wewe utakuwa ni mke wa pili. Wewe huoni kama mtoto kwa bi mdogo, bi mdogo anavyopetiwa petiwa kila wakati?
Wewe ni Muislamu ila mimi ni Mkristo.
Sio nimekuja mada nyingine tena. Wewe Mkristo, mimi Muislamu. Zoezi hilo linakuwa jepesi kabisa. Tunakwenda bomani, tunaenda kwa mkuu wa wilaya, tunafungishwa ndoa, tumemaliza, tunarudi hapa, tunaendelea na majukumu yetu. Mimi nakuwa mume, wewe mke.
Hebu naomba unisikilize. Nimekuja kufanya kazi yako hapa. Hizo habari zako nyingine unazoniletea mimi si wa hivyo. Sawa eh? Hivi mimi nikaolewe Matara? Serious? Siko hivyo. Nimekuja kufanya kazi yako, niache nifanye kazi yako. Kama unaleta habari nyingine tumalizane kabisa.
Basi bana. Sasa sikiliza.
Mimi najua tutazungumza hata siku nyingine. Vipi? Kuna mapungufu yoyote hapa? Yaani labda kwenye production, vyakula nini?
Kuhusiana na masuala ya production yako sawa. Ila hayo masuala ya chakula kamuulize production manager wako.
Sawa. Basi, hamna shida.
Ila kumbuka, usije ukaniita tena siku nyingine kunieleza huo upuuzi. Na kuheshimu, naomba uniheshimu.
Sawa, unaweza kaendelea na kazi